مقامات النبي رسول تحب لكل منا مقام الله يا ربنا. الله يا ربنا يا رسول بجاه من عليت له مقامات النبي رسول تحب لكل منا مرام الله يا ربنا. مقامات النبي الله يا ربنا يا رسول بجاه من عليت له مقامات النبي رسول تحب لكل منا مقام الله يا ربنا. الله تهنى به الله يا ربنا يا رسول بجاه من عليت له مقامات النبي رسول تحب لكل منا مرام الله يا رب. Sauti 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 kunyuma. من عليت له الله تهنى به الله يا ربنا يا رسول بجاه من عليت له مقامات النبي رسول تحب لكل منا مرام الله يا ربنا. مقامات النبي الله يا ربنا يا رسول بجاه من عليت له مقامات النبي رسول تحب لكل منا مقام الله. الله تهنى به ما تهنى به رسول تحب لكل منا ما رام الله يا رب. الله تهنى به الله يا ربنا يا
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tupo katika zafa kubwa katika mji wa Kiteto, ikiwa leo ni tunahitimisha jambo letu la kuadhimisha elimu katika mji huo wa Kiteto kupitia madrasa Taqwa ya Shamsul Maarifi. Kama tunavyoona wamekusanyika mashehe wengi, walimu wengi. Tunaye hapa mkurugenzi wetu wa dawa, elimu na tablighi mkoa wa Dodoma, Ustadhi Yahya Abubakar Kivuma ameungana nasi leo siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha elimu na kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furaha ni kubwa kama unavyoona, walimu wanacheza, ustadhi anacheza, mkurugenzi wetu pamoja na walimu wengine. Hivyo kwa fursa hii niombe nimpe nafasi mkurugenzi wetu aweze kusema na channel hii ya Darul Arqam. Karibu sana mkurugenzi uweze kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha kubwa leo katika hadhara ya kuadhimisha ilmu katika mji wa Kiteto, na leo ndo kilele alhamdulillah. Kama mnavyoona tunaye mudiri wa Shamsul Maarif Sheikh Samiri Sadiki, tunaye na walimu wengi tuliotoka Dodoma alhamdulillah. Mashaallah, jambo zuri, zafa kubwa. Maana ya zafa ni kama maandamano ya kuadhimisha kitu au ya kutaja kitu, lakini zafa hili ni kwa ajili ya kuadhimisha ilmu. Maandamano haya, matembezi haya ni kwa ajili ya kuadhimisha ilmu na kumtangaza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam.
Unajisikiaje leo kufika katika ardhi hii?
Do, nina amani sana, nina furaha kubwa mno kufika katika mji wa Kiteto kwa ajili ya kuadhimisha ilmu na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Asante.
الله يا رب الله تهنى به الله يا ربنا يا رسول بجاه من عليت له مقامات النبي رسول تحب لكل منا مقام الله يا ربنا. الله يا رب صل على النبي من جاءنا بالرسالة ترى محمد وآله من كلمته الغزالة. الله يشلك بالقدر بتبر لا سهالة بخت ما كان في حسن الرجاء راس مالا. الله يا رب صل الله من جاءنا به الله يا رب صل من Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Abu Talib Shabani Athmani, ni mudiri wa madrasa hii, Madrasati Taqwa tawi la Shamsul Maarif Alislamia, ambalo linapatikana katika mji huu wa Kibaya katika wilaya ya Kiteto Manyara. Leo ni siku kubwa sana kwetu, ni siku ya kuiadhimisha ilmu na kumuadhimisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maadhimisho haya yalianza jana na leo ndo kilele cha maadhimisho yetu kwa mwaka huu. Baadaye, baada ya salatul isha, kutakuwa kuna maulid ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waislamu hapa unawaona ni Waislamu wa kutoka maeneo mbalimbali katika mikoa yetu ya Tanzania, lakini sambamba tuna viongozi wetu wa BAKWATA kutoka katika mkoa wa Manyara. Tunaye katibu hapa, lakini tunaye naibu katibu utawala na fedha Sheikh Mwenda Saidi Mwenda ambaye ametoka Dar es Salaam kuja kutuunga mkono. Lakini tunao baadhi ya mashekhe wa baraza la wilaya ya Chemba wako hapo wameshirikiana na sisi. Kwa hiyo hawa ni watu mbalimbali wamekuja kwa mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni dini ya mapenzi. Alislamu dinul mahabba. Uislamu ni dini ya mapenzi, na mtu ukiwa na mapenzi ndio unaweza ukamtakia mwenzako kheri na ukamtakia huruma. Kwa hiyo Waislamu wanapendana, wanaungana kuonyesha jambo lao ni moja, kitabu chao ni kimoja, mtume wao ni mmoja. Na haya mambo ya kukusanyana na kumsifu na kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mambo ambayo Waislamu tunatakiwa. Mwenyezi Mungu Subhana anasema katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Enyi ambao wameamini, mtakieni rehma na mumtakie amani, kumtakia amani Mtume Muhammadin. Hivyo Waislamu wanapoifuata amri kama hii wanakusanyana na kumswalia Mtume, yusalluna ala nabii fil jamaa. Lakini kila mmoja anaweza kumswalia pia kivyake, lakini wanamswalia Mtume kwa pamoja na wanamswalia Mtume wakiwa katika swala zao, kila mtu kivyake. Haya ni mafundisho ya Uislamu, na furaha hizi ni furaha ambazo zipo katika Uislamu. Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala na kwa rehema yake, na kwa hayo na wafurahi. Na sisi tunafurahi. Karibuni tushirikiane katika matukio haya yote mpaka mwisho wa shughuli zetu siku ya leo saa 6:30 za usiku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii zafa kwanza tunaifanya ni kwa ajili ya kuonyesha shiari, kwanza nembo ya Uislamu, kwa maana haya ni maandamano ya amani, yanaonyesha watu wote tuko pamoja, na yanaonyesha kwamba kuna ishara kwamba mnaitwa kwenye jambo zuri, watu wote tuje tukutane tumswalie Mtume. Kwa hiyo ni kama kuitangaza dini, ni kuweka ile nembo ya Uislamu pia watu wakaona Uislamu kumbe ni mzuri, watu wanashirikiana, wanayumba kwa pamoja na wanacheza kwa pamoja. Kwa hiyo zafa ni maandamano ya kheri, maandamano mazuri ya makutano kama haya.
Tumsifi oh, kamuona Mola Rasulallah pasina pazia Habib Allah. Allah tumsali, Allah tumsifieni, twende ya Rasulallah, aha ya Habib Allah, twende ya Rasulallah, Allah ya Habib Allah, Allah leo Kiteto Habib Allah, tumekusaliwa Nabii Allah. Allah twende baba, Allah tumsifie, twende Habib Allah, Allah Daarul arqam, wewe Daarul arqam, Allah wako laifu, Allah kwa ajili yake faizu man salla ala alhabibi Muhammad, alfaizu man salla ala alhabibi Muhammad.
Nideke wa haya mahaba yake ni rasuli peke yake, huba yangu imfike, ni rasuli peke yake, huba yangu imfike, acheni tu nidhurike, nimejisajili kwake, acheni tu nidhurike, nimejisajili kwake. Auba ubana yake tabia, ubana yake tabia, hasa kwetu sisi ndo njia, kamwe hatutoacha kumsalia. Hakika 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 yeye ndo wetu nabia. Huba huba hubana yake tabia, hasa kwetu sisi ndo njia, kamwe hatutoacha kumsalia,
Jamani, mtunzeni, mtunzeni,
kamwe hatutoacha kumsalia. Hakika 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 yeye ndo wetu nabia. Alfaizu man salla ala alhabibi Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kuadhimisha ilmu na moja katika matukio ni hili la Zafa, ambalo hili ndilo hasa linaonyesha shiar, alama ya kile ambacho kinaendelea kule katika madrasa zetu hizi, kwamba tunasomesha ilmu. Kama hapa ni kwamba watu wote wa mji huu wanajua kwamba kuna kitu kinaendelea kule. Kwa hiyo hasa maandamano haya ya Zafa lengo lake kuu ni hilo, kuonyesha alama ya kuadhimisha ilmu na kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lipi lengo la kufanya zafa? Lengo hasa
Lengo hasa ni hilo la kuadhimisha ilmu, la kuonyesha shiari kwamba kule kuna jambo linaendelea, kwa sababu tukiwa kule katika viwanja huku mtaani hakuna kinachoonekana wala hakujulikani kwamba kunaendelea nini, lakini kwa maandamano kama haya sasa na kutangaza lile jambo ambalo linaendelea kule. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ni zafa kubwa kabisa inayofanyika hapa katika ardhi hii ya Kiteto, wilayani Kiteto, mkoani Manyara. Alhamdulillah, zote hizi ni juhudi za Shekhe Abu Talib kutoka hapa katika mji huu wa Kiteto. Alhamdulillah, zafa ni kubwa, zafa ni ya kihistoria kweli kweli. Tizama umma mkubwa umehudhuria hapa kuweza kuadhimisha jambo kubwa hili la zafa, ambapo leo ni kilele kabisa kuelekea katika sherehe hizi za Maarif Day hapa katika mji huu wa Kiteto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni zafa, tunaonyesha alama kwamba kule kuna jambo, lakini kucheza pia tunacheza kwa heshima, kwa nidhamu, lakini ushindi wameupata akina Isa Madege wa Kiteto.
Shehe, hapa ni upendeleo, acha upendeleo. Watu wote wanaona ushindi kachukua nani. Mwanzo mwisho tuko Dodoma, ushindi uko Dodoma na mzee wa Dar es Salaam.
Ushindi ni Dodoma na Dar es Salaam. Kiteto wameondoka wote, hawatuwezi. Ushindi uko Dodoma na Dar es Salaam. Sawa, lakini ushindi Dodoma na Dar es Salaam.
Sallallahu ala Muhammad.
Salamu alaikum warahmatullah. Kama tunavyoona hapa tuko katika zafa ya Kiteto, kama tunavyoona ni zafa nzuri kweli kweli. Sidhani kama kuna watu wanaweza kufuata zafa hii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kasida nzuri, michezo ambayo mpaka wazee kama tunavyoona alhamdulillah wanarendema katika zafa. Ni wapi utakuta wazee kama hivi wanapiga zafa namna hii? Kwa hiyo alhamdulillah mashekhe wote mpaka shekhe wa wilaya tunaye kama tunavyomwona alhamdulillah.
Umeshapiga vitu? Bozo vena. Vipi furaha yako leo kuweza kuona zafa hii kubwa kama hii hapa katika ardhi hii ya Kiteto? Tambulishe kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rizwani Shabani Mfiti. Mimi nimetoka wilaya ya Chemba, kijiji cha Songa Mbele. Nimekuja hapa kumuunga mkono ndugu yangu Abu Twalib Shabani Mfiti kwenye jambo lake. Na jambo la kushukuru kwanza, toka nimekuja tarehe 11, tarehe 12 tumempokea mdiri kwa shangwe, na sasa hivi tupo kwenye zafa, na baadaye usiku kutakuwa na jambo la maulidi. Kwa mimi binafsi nafurahi sana. Kwanza nilichojifunza, watu wa Kiteto wana ushirikiano na wana umoja, na mimi kutoka wilaya ya Chemba nilichojifunza kwao ni kuwa na ushirikiano kama Waislamu wa Kiteto walivyokuwa na ushirikiano. Kwa hiyo mimi nina furaha sana Na furaha sana na nashukuru watu wa Songa Mbele. Watu wa Songa Mbele wamejitokeza kwa wingi kuja kuunga mkono jambo hili. Nashukuru sana watu wa Songa Mbele wamekuja kwa wingi kuja kushiriki kwenye jambo hili. Kwa hiyo nilichojifunza kwa kupitia zafa hii, kwanza zafa hii ni kuonyesha kwamba Waislamu kumbe sisi ni wakakamavu, na pia zafa inatufundisha sisi Waislamu ni wamoja. Mimi sitakuwa na mengi kwa sababu nina furaha sana. Wala afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالأمر المطاع يا أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، طلع البدر علينا في ثنيات الوداع، طلع البدر علينا في ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا إلينا، وجب الشكر علينا ما دعا ليلى، قدر علينا في ثنيات الوداع، طلع البدر علينا بثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا ليلى، وجب الشكر علينا ما دعا ليلى، طلع البدر علينا ثنيات الوداع، طلع البدر علينا بثنيات الوداع، وجب الشكر علينا Madali laida wajaba shukru alaina madali nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia.
Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea. Ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea. Sala al-badru alaina
Unacheka kwa nuru kutuenea, ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea. Sala al-badru alaina bi thaniyatil wada.
Oya, hebu njoo njoo. Allahumma salli alayhi. Vita sawa. Endelea vizuri.
Tutagombana bwana. Wewe mbona uko upande mmoja?
Nimekutafuta huo, piga maneno hapa.
Ah, twende kwanza kuta sasa. Sasa huko si mbele za watu.
Ah, sasa kwani nani?
Maiki iko wapi?
Maiki hapa.
Njoo huku. Ya Rabbi. Shabani Ale, Allah sema Abu Talibi Ale, Allah mwana wa Shabani Ale, Allah inawirisha Ale, Allah Kiteto nzima Ale, Allah na matawi yake Ale, Allah Kiteto ya ng'arale, Allah Kiteto ya ng'arale, Allah sababu yake ale. Wewe huyo Abu Twalibi ale, aya huyo Abu Twalibi ale, Darul Arqam ale, Allah Daru Arqam ale, ala naruka laibu ale, ulimwenguni kote ale, wewe ulimwenguni kote ale, wewe Darul Arqam wewe, aya Darul Arqam wewe, jamani we anaruka kote ale, wewe pembe za dunia ale, wewe kwa ajili yake ale, Mungu Mungu na mtume ale, Mungu na mtume ale, kijana kijana wetu ale, ala tunamuombea ale, ala umri mrefu ale, Allah zidi kupanda ale, ya Rabbi salu ale, jamani we ya Rabbi salu ale, twende twende Kiteto ale, wewe kwa wana takuwa ale, wewe wana jambo la wale, ala la kumsifia ale, jamani we bwana mtume ale, twende twende Kiteto ale, jamani we watu wa mbali ale, atoka Magasa ale, haha mzee wa Mbalata ale, Allah na timu yake ale, twende Arabi salu ale. Faizu man salla ala alhabibi Muhammad.
Ya Benasero, ya Benasero, ya Benasero, ya Benasero, ya Benasero muqtadana, ya Benasero, Allah ya Benasero, ya Benasero, ya Benasero, ya Benasero, Allah ya Benasero, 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 ya Benasero,
Dana ya Benasero, Dana ya Benasero, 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 Allah ya Benasero, Allah ya Benasero, ya Benasero, Allah ya Benasero, ya Benasero, Allah ya Benasero.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبا المسلمون إخوة، حتى لو في مصر، في تنزانيا، في كل الأماكن يكونوا جيدون والله. يكونوا جيدون في كل الأماكن، حتى في مصر، في تنزانيا، كله. وهنا الإسلام جيد كثير. أنا الناس هنا في تنزانيا ينتظمون في الإسلام والله، أنا أراهم ينتظمون في الإسلام كثير.
كثير والله.
وماذا تقول لإخوانك في مصر يعني؟
أقول لهم إيه، يعني أقول لهم ينتظمون هذا حتى كما تنزانيا هذا nzuri sana kweli في الإسلام، ينتظمون جيدا، ينتظمون جيدا.
يروننا الآن. ما شاء الله. تمام تمام. والآن هل تحسن السواحلية الآن؟
إيه
تحسن السواحلية؟
السواحلية
تكلم بالسواحلية شوية. نعم، ماذا تقول؟
hapa, yani Islamu hapa nzuri sana, kila kitu hapa nzuri nzuri sana. وهنا الإسلام يعني حتى في مصر كما مصري، يعني مصر الذي هي تنتج الإسلام وتنتج القرآن، ولكن هنا كما مصر بسم الله ما شاء الله ما شاء الله.
Mashaallah, huyu ni Mustafa kutoka kule Misri, anasema kwamba japo kwamba Misri wanazalisha wasomi wa Qur'ani, wanazalisha ulama wakubwa, lakini anasema Tanzania mashallah ni kama Misri, Uislamu anavyoona raha. Na yeye kaja kuungana na sisi kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, nadhani Imamu Yakubu kutoka Chemba katika kata ya Msada, huenda na wewe una neno la kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa baad. Ndugu zangu, nafikiri tuko katika maeneo ya Taqwa, lakini pia na mimi nimetokea Chemba kuja kumuunga Sheikh Talib mkono kwa sababu hili jambo ni letu na ni jambo la Waislamu. Inshallah nafikiri tumejifunza neno na tumejifunza jambo kutokana na hadhara jinsi ilivyopambika kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kikubwa tu Allah tuafikishe katika khair na Mwenyezi Mungu aidumishe na Allah ajalie khairi katika mji huu na katika madrasa hii inshallah. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.